Aya, karibuni Kesha's Saluni hapa.
Ya.
Vifaa vyangu kama hivi.
Hapa ni kucha nini?
Ano, hii ni toni kwa ajili ya maharusi.
Toni
Toni ya hii ya kutengenezea mawimbi.
ya nywele.
Yes. Hapa ni madawa.
Dawa ndo
Ya, kuna madawa, kuna steaming, kuna mafuta ambayo mtu anahitaji anapata.
kwa hii kwa ajili ya nywele.
Ya.
Hata zile dawa zetu zile za kupunguza na kuongeza.
Hapa hazipo.
Hawajazeka hapa.
Hapa hazipo. Hapa ni kwa ajili ya vinywaji wateja.
Wateja wana nani tu wakishalipia.
Ya, bure.
Kwa bure.
Alafu hapa ni toilet.
Huku sasa ndio kuna mambo yetu. Huku ndio wewe pita hapo kabisa.
Wale wa mishepu, wale wa mishepu
Huku sasa ndio kwenyewe huku. Ndio. Huku ndio chumba maalum cha kupunguza. Hasa ndo mafuta ya tumbo haya.
na kuongeza misambo.
Ndio naenda kuyapaka mimi sasa, ndio.
Haya natengeneza mwenyewe.
Unatengeneza mwenye teknolojia kwako mwenye, ndio siri yako ipo humu.
Haya.
Mbona tishu nyingi?
Tishu inatumika sana asilimia kubwa.
Kwa kufuta mafuta.
Yeah. Hivi kwa ajili ya shape hivi.
Nikwambia kuna mchi umeona?
Mchi wa kukandia.
Sasa huu ndio unaitwa tako.
Yeah. Hii ni ambayo ni wax yenyewe. Alafu hii ni stima. Naitumia kwa matumizi mengi. Kwa mtu ambaye anafanya facial, anafanya wax, anatoa tumbo, anakuza nini, msambwanda.
Msambo anda.
Inatumika mara nyingi.
Karibu Airport Karakata. Kama unatoka Posta hivi unakuwa unaingia upande wa kulia. Kama unatoka huku Kisarawe wapi kwa kina Nikki wa Pili, Mheshimiwa DC wa huko, basi unaingia upande wa kushoto hivi. Naitwa Soudy Brown, mbea wa kimataifa, DC wa Insta, umeona msemaji wa Insta Mwijaku kama Mwijaku. Tuko na CEO wa Kesha's Saloon.
Unajua tuko wakati tuko mtazamaji, wakati tuko nyuma behind camera, off camera, alikuwa ananielezea kwanza uwekezaji aliofanya, lakini huduma anazozitoa. Nikajiuliza nikasema hivi, hii hali ya vijana kuwekeza hasa katika urembo wamezitoa wapi?
Tena vijana wa kiume.
Nikakumbuka kuwa tulishahamasishwa tufanye kazi. Kwanza nikupongeze kwa kuwekeza mdogo wangu, lakini sekta uliowekeza nzuri nzuri.
Yeah, asante, asante. Asante, shukrani, shukrani, shukrani.
Ile ni nzuri ile sekta ambayo ina mitihani, kwa sababu yeye ni mwanaume anakutana na umeona na misambo nda aina tofauti tofauti.
Sasa ukizungumzia hivyo kwa mtu ambaye una future, huwezi kufanya kitu. Unajua? Alafu pia unakuwa unafanya kitu ambacho una kipaji alafu umekisomea. So inakuwa inakusaidia zaidi. Ila kama unakuwa ni mtu ambaye hujasomea, yani hujafundishwa hata kisaikolojia, of course vinakuwa affect.
Sawa sawa.
Hiyo unaumia eh? Bwana huu tuliokuwa naye msifikirie poa, ananipa wiki mbili tu kitambi kinaondoka.
Nikuulize Anakiondoa.
Umeona kipo? Huyu bwana ni mtaalamu by professional, amesomea. Kasomea nini atatuambia hapa. Lakini nikwambie tu wale wakina dada ambao wanafunga safari kwenda Uturuki, wale wakina dada wanafunga safari kwenda Norway, China, kutafuta shepu, kurudisha ziwa lisimame.
Kutafuta mashepu.
Mbali ya kurudisha ziwa lisimame, kuna wengine wanapenda misambwanda au namba 8, lakini wengine wanaume wanahangaika kitambi, wamekula majani, wameshindwa, wamefanya mazoezi wameshindwa. Jamaa na suluhisho. Yaani kitiki cha blue pap.
Kabisa. Yaani kama wewe ni mrembo mdada ambaye unataka kushiriki katika wow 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 challenge ya Mario.
We challenge ya Mario. Wow. Wow wow
Ujue
Wow ya kimsambo anda utaipata hapo.
wow wow. Wow.
Hivi
hivi vitu of course nimeanza muda, ila hata ambao unakutana nao ambao unabahatika kuwatengeneza, hata wakihojiwa wanakuwa sio wa kweli.
Huwezi hata mimi
Unaelewa?
Kwa nini useme?
unatoa kitambi nitasema. Mimi mwenyewe siwezi kusema.
Afadhali kitambi unaweza kusema
Kwa mtu
Lazima hata msambo na mimi wanadanganya kwa sababu kawaida mwanamke akishakuwa na msambo na anasema mimi nimetengenezea China, nimetengenezea Uturuki, imradi aongeze status yake.
angalau.
Akisema amekuja airport huko.
Wengine pia wanasemaga bwana hiyo original ndo nilivyo. Ndo wengi hapa.
Hata bora wao wanasema
Sasa
kwa nini ujue hata rais wetu anasema kwamba tupende vya kwetu.
hivyo.
Unajua? Kwa hiyo unaposema kwamba nimetengeneza sehemu fulani, unaniinua hata mimi. Na mimi na watu nyuma ambao natakiwa kuwainua.
Sawa sawa.
Unaelewa? Kwa hiyo pia unaipa hata sifa nchi yako kwamba hata loko nje ya nchi anafikiria kwamba nikienda Tanzania naweza nikafanya.
Hivi
Kwa hiyo unatengeneza nini? Ngoja kwanza. Tunataka kujua kwanza katika saluni yako by professional ulichosomea umetengeneza kufanya nini na nini hasa katika urembo?
Hapa mimi nafanya vitu vingi.
Kwa mtu mwelewa mimi labda kwa lugha nzuri ama mtu kunielewa vizuri anaweza kaita kiraka.
Kiraka.
Kiraka kinakaa sehemu yoyote. Hata kipindi bado naajiliwa nilikuwa nafanya vitu tofauti tofauti.
Sawa sawa.
Nilikuwa nasuka, nilikuwa natengeneza watu kutoa matumbo, lakini haikuwa kivile kwa sababu nilikuwa nimeajiliwa na mimi sikuwa natoa kwa kulizika kwamba natoa, kwa sababu ni kitu ambacho kina make pesa. Yani mtu unamfanya anakuwa na mafanikio haraka zaidi. Kwa hiyo unafanya kidogo ili hata kama ukija kuanzisha na wewe unakaa kwenye level fulani.
Ili sasa ukija kuanzisha yako wewe unafanya fully.
Yeah.
Kwa hiyo wewe umehudumia katika sekta hii hapa ya urembo, kupunguza ya nyama uzembe, vitambi kwa muda gani?
Yes. Shape mpaka sasa. Mpaka sasa nitakuwa na miaka mingi kidogo, kama miaka 5.
Na
Maana nimeanza enzi za kina Majuto. Mpaka Majuto amefariki tumeonana Mbagala, alikuwa na kongamano kule, nilikuwa nafanya japo nilikuwa sijulikani kivile.
umewahi kufanya kazi na Mzee Majuto?
Yes.
Kazi gani?
Majuto tulikutana, walikuwa na kongamano Mbagala, tukakutana kwa ajili ya kuwapamba baadhi ya wasanii ambao wanaingia kwenye majukwaa. Kuna wachekeshaji ambao unatakiwa uwatengeneze kama visanamu sanamu nini.
Makeup nini? Kwa hiyo ni mtaalamu pia wa makeup.
Yeah. Yes.
Umejifunza wapi?
Mimi nimesoma Uganda.
Na
Hebu acha kwanza mbele na makeup. Wewe unajua makeup tu, hebu tuambie vitu vingine unavyotengeneza. Mbona unazunguka zunguruka na wewe?
umesoma makeup na nini tena?
Na nini kingine? Ndio hicho ninachotaka.
Yani niseme kwamba kitu ambacho nakifanya, yani kama kuchora wanja, I mean permanent bronze, nikisema hivyo sio itakuwa ni yes.
Najua hiyo, najua permanent eh.
Ile permanent inakuwa kama tattoo.
Lipstick. Yeah. Lakini ukiwa unachora unapima wino kwamba nikipiga hapa uwanja utakaa muda fulani unafutika.
Haitoki. Mwaka.
Yeah, nikijaza hapa hii ni permanent. I mean forever, yani haifutiki. Kama kitaka kufuta maybe utumie mionzi. Yeah.
Sawa sawa.
Kingine?
Lipstick.
Lipstick
Yeah, lipstick ya mwaka pia ama ni permanent.
Mwanadada anakuwa kama kapaka lipstick hata akitoka kuamka.
Yeah.
Unaifanya pia.
Ama yes. Kuna mtu ambaye anataka maybe kolee zaidi ama isionekane kiasi kwamba akipata hata tatizo anaweza akaificha ficha na vitu fulani. Yes.
Lips lakini zinakuwa kama zimepakwa nani?
Yeah. Alafu pia unaweza ukapanua lips pia.
Unafanya lips pana wewe, lips pana unatengeneza.
Yeah.
Lips denda.
Yaani kiasi kwamba hata kama mtu na lips ambayo unaiumba kidogo, yani
Kwa sikiliza nani DC. Kama unakumbuka picha za zamani za Diamond zilikuwa zina lips. Sasa hivi itakuwa amepunguza ile.
Kapunguza kweli. Kama lips ya soko kabisa.
Atakuwa kapunguza siku hizi.
Unaweza kuongeza na kupunguza.
Inapunguzika.
kuhusu Diamond kwa kweli sijui.
Lakini kitaalamu zinapunguzika na kuongezeka wewe kwa jinsi ulivyosomea.
Yani
Hujui yeye, lakini lips zina
No, ile kuna mtu ambaye anafanya permanent. Alafu kuna ile mtu anafanya kwamba nafanya kwa muda fulani. Ni kama shape.
Kwa maana yake lips za Diamond kama amefanya vile zitarudi kwa kama zamani tena.
Kwa
Si ndio?
sijui kuhusu Diamond, please.
Haya.
Na lips za pinki kama Alikiba, maana Alikiba namuona siku hizi lips za pinki.
Ana lips za pink, za pink. Lips zake za pink Alikiba.
Unaweza kutengeneza kama vile.
Yes, unaweza kutengeneza.
Watakuwa wametengeneza nini hawa watu?
Alafu ngoja, alafu lazima ametengeneza, inawezekana.
DC nakuuliza wewe. DC nakuuliza wewe, watakuwa wametengeneza nini?
Mwangalia Harmonize naye kama katika hivi atakuwa ametengeneza sasa hivi. Alikuwa na tumbo limeondoka ghafla.
Jamani.
Hao watu ambao kweli hivi
Wewe tuambie ukweli.
No.
vinawezekana viwezekani hivi vitu.
Vinawezekana, lakini sasa kuhusu wale mimi sijui.
Basi wametengeneza. Alikiba, Diamond, Harmonize wote wametengeneza.
Kuhusu wale mimi sijui.
Ndio juu lakini wametengeneza, sisi tunajua.
Siri imefichuka.
Kumbe vitu vipo vinafanyika hapa Tanzania. Kuhusu shape niambie, kuna shape za permanent?
Yes, kuna mtu ambaye anataka labda muda fulani, ama unakuta labda ana pesa ndogo, unajua, anatengeneza labda mwaka, miaka
Awe na shape.
Shepi kae mwaka.
miwili. Yeah. Basi mwaka ukiisha mimi anarudi pale pale.
Anarudi tena kwako.
Yeah, hiyo ndo iliyovuma sana Tanzania.
Na wewe unaifanya.
Yaani tofauti mimi nafanya nani kitu ambacho ni original.
Kinabaki permanent.
Yes. Yaani ukifanya utanenepa, utakonda, lakini huku utabaki vile vile.
Kozi inaitwaje hiyo uliosomea?
Hataki kumwaga siri. Hataki kumwaga.
Siwezi kusema.
Hataki kumwaga siri.
Siwezi kusema.
Umesoma katika chuo gani lakini?
Kitu kingine.
Yeah, ni Kampala pale mjini. Yes.
Haya, ukiacha hivyo, nataka unisaidie kitu kimoja. Nisaidie kitu kimoja. Umesema unatengeneza shape.
Haina madhara. Mtu akija kwako akitengeneza haina madhara yote.
No. Hamna madhara, hamna madhara.
Kutoka zile tunazonaga zinatoka mimaji minini, hamna kwako.
Hiyo labda naweza nikaifafanua.
Hebu fafanua.
Kuna mtu ambaye anatengeneza vitu natural. Kuna mtu ambaye anatengeneza vitu ambavyo ni vya muda fulani, kama nilivyozungumza mwanzo kwamba kuna permanent alafu kuna za muda. Hizo mnazozisema ni za muda. Unaelewa? Ambazo wengi walistuka na sasa hivi hawafanyi, wanakuja.
Unaingizwa kama lijeli hivi.
Yes, wanakuja huku. Kwa hiyo wakisikia tu Kesha zinafanya kitu ambacho ni natural, lazima mtu ahamasike kwa sababu hakimzuru, unajua.
Kwa hiyo wewe, yani kwamba wewe ni mtaalamu wa kukuza mishepu
Of course unaona nafanya hivi. Ila pale kuna nyama ambazo mimi nazitoa sehemu moja kupeleka sehemu nyingine.
Ambao unazijua mwingine hawezi kuzijua.
kwa macho.
Mfano kama mtu anakuja kupunguza tumbo. Unakuta ana nyama huku, ana nyama huku. Elewa? Kwa sababu tumbo haliwezi kujaa huku kama huku hakuna nyama. Ina maana huku lazima nyama, nyama, alafu ina maana unapotengeneza hapa lazima uzivute hizi zije huku.
Ziende wapi? Ziende mbele.
Zikija na huku navuta zije hapa. Elewa? Kama ni mwanamke inabidi awe na vitumbo viwili.
Ngoja zikishakuja hapa, mfano kama mwanaume unazitoa huku zinakuja hapa, zikishakuja hapa.
Hapa unakuta kuna six pack unazipata.
Sasa hizi zikishakuja huku ndio zitakuwa kubwa hapa.
Zikija huku sawa. Ujue unapofanya hivi utumbo unanywea, amini unasinyaa. Umeelewa? Kwa hiyo tumbo linapokomaa ni sawa mtu ambaye anaenda mazoezi. Umeelewa? Unapokuwa unaenda unafanya mazoezi, ukiona nini, kuna yale mazoezi ya tumbo. Hata ukilala tu chali ukiwa unanyanyua miguu, yani kiasi kwamba hapo unavuta. Umeelewa? Kwa hiyo hizi na hizi zikija hapa na huku zikija hapa, hapa panakuwa na six pack. Ama kwa mwanamke jinsi ambavyo namfanyia, ukitoa huku kija hapa na huku kija hapo, kuna vitumbo hivi.
Viwili.
Kuna kuwa na kitumbo, yes, kuna kuwa na kitumbo hapa, kuna kuwa na kitumbo hapa, alafu hapa kuna mstari unapita.
Tupac.
Yeah, ina maana anakuwa na kitumbo kidogo.
Kwa vote kwa nyama zikishakuja hapa unamfanya mtu unaona. Kwa mfano mimi hapa.
Hata akiwa ameshajifungua, lakini kwa wale ambao matumbo hajarudi.
Yeah, hata kama ana operation, lakini tu iwe na miezi 9 ama mwaka.
Oya.
Kuendelea.
Hebu lishike hili, lishike.
Kwa maana yake kumbe tumbo lake litarudi lile. Maana yule dada yule amegoma kuvaa nani maji
Mimi naweza nikarudi.
Yeah, unakuwa fresh.
kukandwa yule.
Serious.
Unakuwa fresh, yeah, I'm serious. Fresh kabisa.
Kwa hiyo tunaanza lini mimi?
Yaani nachoshindwa kukifanya kwa wanaume ni kitu kimoja. Siwezi kuwachanganya eneo moja wanawake na wanaume. Ila najipanga zaidi ili kufungua ya kiume.
Ya wanaume. Sasa mfano mimi saizi nikitaka huduma nitafanya.
Na mimi pia inaweza ikapungua hiyo.
Ah, wewe una kitambi wapi bwana?
Sasa si kidogo hapa ni six pack tu kuweka basi.
Unaweka six pack hapo?
Baba inakaa hapo.
Acha.
Kwa kumbe anatutisha, mtu anatutisha amekaa tunaonekana na six pack
Nakuja, nakuja.
Simple, simple,
sasa.
Six pack bei gani?
simple. Inategemea sasa kama kuna mtu ambaye anatoa tumbo na kuweka zile. Kuna mtu ambaye hana tumbo ila anaweka tu zile.
Lakini wengi ushawatengeneza.
Yeah, ni wengi.
Maua Sama. Utaki kuwataja. Kwa sababu Maua Sama na unaona kigwadu fulani hivi eh?
Baba.
Unakiona kigwadu.
Nandi umemfanyia wewe nini?
Nani?
Hapa sijui jamani.
Maana Nandi ujue ni mwaka jana tu hapo Nandi alikuwa kasimama kama moja.
Alikuwa lakini sasa hivi angalia nani amekaa na kishukundu chake.
Lulu Diva.
Hamisa, we Hamisa,
Hamisa sasa ndo funga kazi.
mbona umekifanya kikubwa, umekeka kikubwa sana.
Afu mbona unani nini? Mimi sijui kuhusu wale, ila naamini of course naweza nikasema kweli kwamba ni wasanii wengi, ila si vyema kuwataja.
Sawa sawa. Hivi kwa mtu ambaye amenyooka kama vile nani hivi Maua Sama si ana msambo anda?
Kimeanza kuja. We, kimeanza kuja msumo msamo.
Kimeanza kuja. Tumchukulie mfano nani ana msambo anda? Zuchu kama vile ana una uwezo ukamuweka kabisa dude
Kama Zuchu, unaweza kukiweka.
Ye mwenyewe tu akiamua inakaa,
kwa wembamba ule.
Akitaka ndio akwambia nataka.
ya, inakaa. Alafu ile ujue natural sio kwamba mtu anaweza akaamua tu bana anaweka hilo. Huwa anaangalia pia mwili wake unaruhusu. Unaelewa?
Sababu unatoa nyama sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Kwa sababu ukisema umwekee tu hilo mwili wake mdogo anakuwa sasa kituko.
Litamshinda.
Kichekesho.
Anakuwa sasa kituko. Inatakiwa uangalie mtu kwamba mwili wake uko hivi, nikiweka hivi hata
Atakuwa poa. Lakini anawekeka kishundu.
ya anaka.
Kwa hiyo mtu kama mfano mimi hapa, mimi nikitaka sasa nimlipie Ruby. Nimtie Ruby, nataka umwekee nyama. Umeona unamwekea nyama, sambwanda kidogo, tumbo unatoa, nataka ziwa uliinue la Ruby, afu nataka awe na ngozi fulani nyama inawezekana.
Kwa nini unamwandama Ruby?
Nampenda sana Ruby, nampenda sana, anajua sana kuimba.
Of course anajua.
Kwa napenda awe na nyama fulani vya kisimama.
Of course
Mimi nataka wewe niambie gharama yake mimi nikulipe saa hizi. Sasa mimi nataka afanye. Niambie shilingi ngapi?
Sasa wewe utamlipiaje je kama hajaamua kufanya?
Hawezi kukataa wewe. Uko urembo kuna mtu anakataa.
Shepu naye analikataa shepu.
Wewe kwenye shape kuna mtu naye anakataa.
Bana Ruby I'm sorry mimi.
Lakini ya amekuuliza unaweza?
Mimi nakuuliza unaweza kukubali, kukubali kukataa niachie mimi.
Ah ah.
Mimi nitampiga wewe unaweza kumpa kishepu ndio ninachotaka.
Unaweza?
Okay, yeah, inawezekana.
Inawezekana.
Yeah. Yeah.
Inawezekana safi. Na mtu kama Gea. Ngoja Gea vipi tumbo nataka nitoe.
Mimi nampa ofa Zuchu. Zuchu mimi nampa ofa.
Unampa kwa Zuchu.
Zuchu we. Zuchu Msambwa ndauna njoo hapa.
Mimi nampa.
Na kulipia mimi kesha saluni.
Kwa
Mimi ndo nalipa.
mimi na wawili bwana, kesha salumini na wawili. Gea nataka litoe tumbo. Gea na kitambi fulani hivi. Gea nataka ukitoe, alafu unampa 8 figure. Anakuwa anataka Gea na tumbo lembamba afu huku. Ruby nataka unamuongeza nyama.
Mimi wawili Zuchu na Mami Baby. Mami Baby nataka nimpe Msambwanda, nimpe hipsi za hatari.
Mambe. Nipe tano, nipe tano. Mambebe ongea.
Nimpe Msambwanda nimpe hips.
Kabisa kwa sababu Mambebe anapenda kutembea, anazeka tu sasa hivi. Sasa anashindwa. Mimi Gea kuna nguo fulani avai. Nataka avae nguo zote. Kwa nataka unamkata tumbo ule, nataka awe slim, awe mtoto pota bwana. Sawa?
Bwana profesa kukata matumbo huyu na nani?
Profesa kata matumbo, profesa kuweka msambo anda.
Na kuongeza mishepu.
Yaani
Niambie gharama bei gani? Hujaniambia gharama.
nashindwa kwa sababu ukizungumzia kutoa tumbo, mimi siwezi kusema tu bei kadhaa. Hata Insta waga wanauliza ni bei gani? Mpaka nione bana tumbo hili hapa ndo najua kwamba
Tumbo hili.
Ila kuweka mshepu kama ule wa Kajala ni kumweka mtu inakuwa kama bei gani?
ya hapo hapo ya hapo hapo na unajua tu kwamba
Sema kwa nini Kajala kwa nini Kajala ulimtoza hela ndogo?
Unajua kwamba
Unabagua. Kuna watu wengine wanatoza hela kubwa, Kajala amemtoza hela ndogo sana huyo. Kwa nini? Hivi biashara yako unabagua au kwa nini unafanya?
no, bana mi na Kajala ni ndugu ujue, alafu ni sister yangu ujue.
Ndio, yani kwa nini umemtoza ndio hela ndogo? Kwa nini umemtoza? Au kwa sababu ya undugu ndio maana umemtoza hela ndogo?
Kumbe Kajala shepu lake la kuongeza.
Mi sija Kajala no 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 no.
Ah, wewe naye ukawa unakaa kama mtoto na wewe. Wewe katengeneza ile natural kaitengeneza hapa.
Basi amlete na Paula huko.
Kwa hiyo yeye kakwambia ametengeneza.
Eh?
Yeye kakwambia
Tatizo kwa nini hela imekuwa ndogo? Yaani ninachonumiza hivi. Kwa sababu wewe Kajala, Paula. Kwa hela ile kweli?
Sasa wewe umejuaje kaja kutengeneza?
At least hata ungekuwa sasa mimi si nilikuwa naye Dodoma au unajisaulisha?
Wewe
Au unajisaulisha?
Mwijaku.
Wewe unajisaulisha. Mimi nilikuwa naye Dodoma na tumepiga story nyingi.
Kwa kakwambia kwamba ni Kesha alifanya.
Ngoja. Wewe Kesha ndio hiyo Kesha ya S kwenye Instagram saloon, sio ya kwako?
Ni ya kwangu lakini hiyo
Ngoja, Kesha ni ya kwako sio ya kwako? Ipo ya poti ni labda kama kuna nyingine. Kama kuna nyingine twende Sudi. Nimeambia
Bwana wazee wa Mbanga kutokea airport hapa tuko na mzee baba hapa, mtaalamu bingwa wa kutengeneza mishepu.
na tutapitisha sehemu zote na tutaona baadhi ya mafuta anayotumia. Anatumia mafuta natural. Sio mafuta yenu ya alizeti, mafuta yenu ya ubuyu, a a. Ana mafuta natural anayatumia na tumekuja ofisini kwake tumeona vitu anatumia asili. Nimekuta hadi mchi.
Ana wakukandia huo.
Wewe maka unamkalia.
Msambo ndo lazima ukandwe ule nyama zi.
Ngoja, lakini unapotengeneza Sudi, unapotengeneza maumbile, unapotengeneza msambwanda, maumbile ya watoto wa kike, wewe mwanaume, na ni riski au sio riski wewe?
Yeah, ni risk.
Sasa inakuwaje unajistima? Kwa sababu mimi siwezi, ingekuwa mimi siwezi kustahimili.
Labda wache nikufafanulie hapo. Ujue tupo tofauti. Unajua kama una hobi ile, una hobi ile. Alafu pia inakusaidia kama nilivyosema mwanzo, unapofundishwa kisaikolojia inakujenga wewe.
Kwa hiyo utamani kabisa hata kidogo.
Mimi hiyo kozi mwenyewe naitaka hiyo.
Labda mwenyewe kwamba uamue bana, mimi nataka labda nitoke na fulani, lakini huwezi kuamua kwa sababu
Nataka nichemshe kidogo. Pale unapomtengeneza pale, kwa sababu mtengeneza sema avue.
hapana, kiutafutaji haitakiwi. Haitakiwi, unafeli ujue.
Lakini kuna muda hisia zinakujia kabisa, si ndio?
Unafeli. Sasa zinakuja vipi unawaza hela?
Nisikize, hela inakuja lakini ndio tayari tukashaingia, unaanza kutengeneza.
Huyu mtaalamu nani?
Unakuja unalishindilia chini huko.
DC huyu mtaalamu unajua hawezi kufanya hivyo.
Sasa ujue unapokuwa unatafuta kitu, umeelewa? Ama una shida ya kitu fulani.
Huyu anataka kutoboa.
Alafu kuna kitu ambacho unatakiwa ukifanye ili upate kitu fulani. Huwezi kushawishika na kitu fulani alafu kikose kitu fulani.
In short kesha anataka kutoboa.
Kwa unaheshimu uzuri, kesho unaheshimu wateja wako vibaya mno.
Kwa sababu nikiwa na malengo ya kwamba nikipata hiki nitasaidia hata watu kadhaa nyuma. Ila nikifanya hivi nitafelisha watu kadhaa nyuma.
Sawa. Sawa sawa, familia na nini.
Oh. Hapo sasa nimekuelewa.
Kesha
Kumbe umewekeza hivi lakini una malengo.
So umewekeza hivi kwa muda mfupi, umewekeza kwa malengo yako ya muda mrefu, si ndio?
Yeah.
Sawa sawa.
Haya, naomba uambie, nataka neno lako la mwisho, neno lako la mwisho. Ufanyaji wako wa kazi ni siri, kwa sababu nimejaribu hapa, tumejaribu kuchunguza kusema usemi. Je, hii ndio kanuni ya hizi shughuli kuwa hautakiwi kusema lolote, au wewe umeamua kuwa msiri kwenye ufanyaji kazi wako huu?
Mfanyakazi mzuri ama mfanyabiashara mzuri lazima uwe na password. Unapokuwa huna password kwenye shughuli zako, amini hata mteja hawezi kuvutiwa. Ina maana wewe unakutana na vingapi, umeona vingapi?
Sawa sawa.
Ndio maana anapofanya mwanamke kitu fulani kwa wateja ambao ni wanawake wenzie, hawezi kujaa kwa sababu wanajua yule ni mwanamke na anakuwa na mashoga na nini na nini na nini na anaweza kusema chochote anavyojisikia.
Atawasema sawa.
Lakini mwanaume hata kama ukiwa unasuka tu somewhere, kusuka tu unaweza ukawa na wadada hivi, kwa sababu wanajua wewe utakuwa na focus nini, unakuwa unajua nini unatafuta, ukishika nywele umeshika.
Sio umbea. Hebu niambie, ushawahi kupata mteja au wateja wanakuja, yani mtu na boyfriend wake au mtu na mke wake, amina, au mtu na mume wake wanakuja hapa kwamba bana, hebu mtengeneze huyu shape, wanasindikizana kweli?
Yeah. Yes. Wengi sana, wengi. Ama mmewe mwenyewe anaweza akakupigia, bana mimi namleta waifu, bana tumbo, ama namleta bana shape hivi.
Ushajaribu, lakini tushajaribu.
Amna, mimi hiyo sina. Hiyo sina.
Na unaweza kukuza mshepu kama ule wa Nicole.
Kwa nini isiwezekane? Kama una mwili tu.
Kwa hiyo ina maana yule nani anaigiza kwenye ile nani alamata yule nani yule?
Mwene msambo ndo.
Yule kibonge yule. Unaweza ukamtengeneza yani.
Ah, yule ukamtengeneza kwa dada mmoja anaigiza, tena nimetoka kumuona.
Unaweza kumtengeneza yule vizuri.
Yupo hivi, maana kajaa mwili mzima. Kwa unaweza kutoa kila kitu.
Unaweza kumtengeneza.
Kwa nini isiwezekane? Yaani issue ana mwili, anapokuwa ana mwili tu basi. Hapo kuna kazi mbili kwanza. Lazima nitengeneze shape ya tumbo kwanza kabla ya yote.
Tumbo utalitoa vipi? Maana tumbo lake kama kilo 6.
Wewe ndo nasema hivyo, lakini kuna watu wanakuja na matumbo, akilala hivi ukimwambia chungulia magoti hawezi.
Eh?
Na mpaka linaondoka hivi.
Hawezi. Yaani mtu unamtoa kwa, yani anakupa zawadi ambayo ni kubwa, hata malipo alokulipa ni madogo.
Mzee baba, samahani lakini.